Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wajulisha kuwa idadi ya wapiga kura walioandikishwa ni 29,754,699, na idadi hii ya wapiga kura walioandikishwa inajumuisha wapiga kura walioandikishwa kwenye daftari la kudumu la Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na wapiga kura walioandikishwa kwenye daftari la kudumu la Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Idadi halisi ya waliopiga kura ni 15,091,950. Idadi ya kura halali ni 14,830,195, na idadi ya kura zilizokataliwa ni 261,755. Dr. Magufuli John Pombe Joseph wa CCM amepata kura 12,516,252. Mahona Leopold Lucas wa NRA amepata kura 80,787. Shibuda John Paul wa Ada Tadea amepata kura 33,086. Mutamwega Bat Mugaywa wa chama cha SAU kapata kura 14,922. Cecilia Agustino Manga wa chama cha Demokrasia Makini amepata kura 14,556. Maganja Yeremia Kurwa wa chama cha NCCR Mageuzi kapata kura 19,969. Lipumba Ibrahim Haruna wa chama cha CUF kapata jumla ya kura 72,885. Filipo John Fumbo wa chama cha DP kapata jumla ya kura 8,283. Membe Bernard Camillus wa ACT Wazalendo kapata jumla ya kura 81,129. Queen Cuthbert Sendiga wa ADC kapata kura 7,627. Twalib Ibrahim Kadege wa UPDP kapata kura 6,194. Rungwe Hashim Spunda wa chama cha Chauma kapata kura 32,878. Mazrui Khalfan Mohamed wa UMD kapata jumla ya kura 3,721. Seif Maalim Seif wa AFP amepata jumla ya kura 4,635 na Lissu Tundu Antipas Mughwai wa chama cha Chadema kapata jumla ya kura 1,933,271. Sasa baada ya kutoa idadi za kura za kila mgombea alizopata, nichukue fursa hii kutangaza mshindi wa kiti cha rais. Kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 38 ibara ndogo ya kwanza, ibara ya 41 ibara ndogo ya 6 na ibara ya 47 ibara ndogo ya pili za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 35F kifungu cha kidogo cha 8 na kifungu cha 35H vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 ya Sheria za Tanzania, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inamtangaza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye amepata kura nyingi halali kuliko wagombea wengine, amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amechaguliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi wa rais uliofanyika tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu. Baada ya kumtangaza mshindi wa kiti cha rais, sasa ni wakati muafaka kwa mawakala wa vyama mbalimbali vya siasa kutia saini fomu husika namba 27. Katibu.
Mtazamaji wa TBC1, tayari jaji mstaafu Semistocles Kaijage, mwenyekiti wa tume, ameshamtangaza mshindi wa kiti cha urais kwa mwaka 2020 Dr. John Magufuli, ambaye amepata kura nyingi kuliko wale washindani wengine. Na sasa zoezi linalofuata ni baada ya matokeo haya kutangazwa, wale mawakala ambao waliwasimamia wagombea hao kuweza kusaini fomu maalum. Na kumbuka kwamba mchakato huu umekamilika namna hiyo kwa wagombea kupata kura hizo ambazo walizostahili kama alivyotangaza mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Jaji mstaafu Semistocles Kaijage. Na kama unavyoona hapo, Wakiendelea kusaini fomu hizo maalum kuthibitisha kwamba kile walichokipokea kutoka kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni sahihi na wanakubaliana nalo kwa kusaini fomu hiyo. Mtazamaji wa TBC1, tupo hapa kukujulisha matukio mbalimbali ambayo yanajiri hapa katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere, ambapo ndipo kituo cha kupokelea matokeo ya kiti cha urais yamefanyika na yanaendelea kwa taratibu za mwisho kabisa baada ya kumtaja mshindi wa kiti cha urais kwa mwaka 2020 ni Dr. John Magufuli.